Na wahawa wote ambao wanaongea uongo waendelee kutembelea kwenye matako ya Samia. The moment Samia aki step down, you all of you, you got them, you motherfuckers ambao mmekuwa mmeleta sura zenu mbele one by one, lazima irudiwe kuangaliwa level yako na umeipatapataje, lakini hata ulivyoipata umetumiaje? How did you get this one and unaongea uongo mbele ya kadamnasi? Kwa sababu kuna hapa na ndo tatizo na ndo hiki tunataka kukibadilisha kwenye nchi yetu ya Tanzania. Hili tuwe na watu wa ukweli walionyooka, na ndio maana inakuwa ni ngumu, na ndio maana unaona inachukua muda, kwa sababu kuwapata watu walionyooka ni wachache. Mtu kusimama na kufanya kile anacho ambacho amekisomea ukweli ni ngumu. Sisi tunasema very simple, mtaendelea kutuchukia sisi, lakini sisi tunakaa hapa tunawasikilizeni nyinyi, vitu mnavyovitoa mdomoni, mnavyotapika hayo maugoro yenu, tunajiuliza maswali, really, kweli hizi ni aibu, tunatiana aibu kwa kujua ama kuto kujua, kwa sababu no matter what still bado utakuwa Mtanganyika mwenzangu, no matter what. Samia ni Mzanzibar, amemaliza kazi yake, ataenda kupumzika Zanzibar. Nyinyi vilaza wa Kitanganyika ambao ni mapuppet, you motherfucker puppet, big puppet, ambao mnatumiwa upuppet kuliko kusimama ukweli na kujua kwamba kweli ndugu zenu wameuawa, mmebaki tu kuwa puppet everywhere. Jitu lizima baba linakuwa puppet, limeshazeeka, lina miaka 70 na kitu, limeshazeeka, lakini linakuwa puppet. This motherfucker ni yes man, wao ni yes tu ye, kwa sababu wamepewa vipesa kidogo vya ugali na mboga, wanaendesha magari mazuri. Hivi vitu vyote wameviiba, wanajua wakisimama kwenye ukweli ni rahisi, ni rahisi kunyang'anywa hivyo vitu. Amua kuchagua maisha ya kusimamia kwenye vitu, mali watu, kwenye mali vitu, kuliko kusimamia kwenye ukweli. Na ndio maana Watanganyika wanaongelea silaha sasa hivi, kwa sababu wanahisi kama wamesalitiwa, wanahisi kama wameachwa wanyonge, wanahisi kama wameachwa mayatima. Go look the videos, those video ambazo nyinyi mmeua watu, go look at it, uone watu walivyouawa kikatili, alafu hakuna hata Mtanganyika mmoja ambaye anaweza kusimama kwao akawanyoshea mkono akawapa neno la matumaini la faraja, angalau waione kwamba kesho ndugu zao watapata haki zao. Ndicho wanachokitaka tu. Wanataka kuona kwamba wanaona faraja kwamba aliyefanya amewajibishwa. So some of these Tanganyikans, nyinyi mapuppet, mmekalia vitu ambavyo hamkuchaguliwa, mmekaliwa vitu vya kupewa. Mnapotusikia sisi tunaongea hivi, mnatuona ni maadui. Tunawasaidia kuwapumzisha, kuondoa hiyo mitumbo yenu na vichwa hivyo. Mnatutia aibu, mnatuvua nguo. Sio kutuvua nguo ndani ya East Africa, mnatuvua nguo hata nje ya nchi. Cha kuchekesha sasa, hiyo ndio cha kuchekesha zaidi. Hawa jamaa wanaenda kufanya interview na ilikuwa iko planned, well organized, kwamba baada ya Chande tutaanza kuongea na vyombo vya nje sasa, kuwaelezea tuone kama tunaweza tukapata kamwanga kidogo. And they forgot, wakasahau kwamba hawa wanaokuja kufanya nao interview kabla ya yani baada ya mauaji ndio waliotoa wali release videos satellite the way mauaji yalivyofanyika. So these people wana information everything the way serikali ya Tanzania ilivyo perform massacre, killing innocent civilians. Sasa unapokuja umeshasahau, na ndio maana muuaji huwa anasahau haraka. Unakuja kufanya nao interview baada ya few months, unakuja kufanya nao interview and you talking shit motherfucker, you really talking shit. Yani wanakuangalia mpaka wanacheka. Na ndio maana hawa jamaa hawaku even bother themselves kwamba kwa kuuliza maswali mengine, walikuwa wamejikita tu pale tu kwamba tupe tu jina, tupeni jina aliyetoa hiyo oda ya kuua watu 500. By the way, mmeua zaidi ya watu 20,000, zaidi ya 60,000 labda niseme, lakini hata hao 500, oh exact, okay, that number, all right, we're gonna go with that number. Yani neno dogo kama hilo mtu anabidi ajijambie, ajialishie, ajinyee, amtafute nani. It shows kwamba kweli Samia Suluhu Hassan aliperform massacre, aliua watu, anajaribu kutafuta sehemu ya kuchomekea ai.
Interviews, hizo interviews zimekuwa za moto, hawawezi kutoboa. And then so rest in peace Samia Suluhu Hassan, ndio tunaweza tukasema. And rest in peace wazee wa kukopakopa mikopo, rest in peace. Siwezi kusema Tanganyika, Tanganyika bado ipo, lakini rest in peace hawa wahuni, watekaji, wabakaji, kwa sababu kivyovyote hii kitu haitawaacha salama. Ukisikia watu huku hawa watu wanakuhoji hivyo, wanakuambia tutupe jina tu aliyeamuru kupiga watu wapigwe risasi. Yani yeye anataka tu wewe ucommit hiyo, sema yes. Sasa una jibu la kujibu, alafu nataka misaada. Kwa hiyo ndugu zangu wa Sauti ya Tanzania, nimekiwasha hapa ili mjue kwamba tuko sehemu sahihi, lakini Watanganyika wanaomba silaha. Si maneno yangu, ni ya kwao, ni maoni yao. Wanaomba silaha kwamba wamechoka, wamechoka maridhiano, wamechoka kuingia maandamano, wanauawa, wamechoka kila kitu, wamejaribu vyote hivyo. Serikali ya Tanzania imewajibu kwa kuwaua, kwa kuwafira. Kila kitu ambacho wamejaribu kukifanya katika ile the right way, serikali ya Tanzania imekijibu tofauti kabisa, tofauti kabisa. Kuna video hapa nitaicheza baadaye. Mama amezunguka vituo vya polisi vyote, anamtafuta mwanaye mpaka leo hajampata. Sio kwamba aliuawa kwenye kwenye vituo vya polisi, anaulizia before maandamano. Hawa wazee walimchukua kwenda kufanya nao mahojiano kituo cha polisi Mbeya, kutoka Mbeya Salama. Wazazi wanafikiri yupo kwenye mikono, anatembea nauli kutoka Mbeya kwenda Dar es Salaam, kutoka anaambiwa labda kajaribu kituo Morogoro. Mama nauli zimeshamwishia, ameshauza mbuzi, kauza ng'ombe, kauza kuku, kauza kila kitu ili ampate mwanaye. Serikali ya Samia Suluhu Hassan na haya mapapeti ya Kitanganyika, mna mambo mengi ya kujibu, mna mambo mengi ya kujibu. I don't know how mtayajibu vipi, lakini mimi ninachokijua, ukicommit kuua watu, huwa tunaambiwaga kwenye mafunzo na everywhere tunaambiwaga kana watu wengine, unaambiwa everywhere, na ndio hicho kinachotesa dunia. Huwa tunayasema kila siku, unaweza ukaonga unavyoweza. Tuwe sehemu salama, nilindeni jamani, chukua Ngorongoro pale, fanya mnavyofanya, mnilinde. Watachukua Ngorongoro, lakini still bado when the day ikifika utanyolewa tu. Kwa hiyo Samia Suluhu Hassan na kejeli na matusi ambayo umewatukana Watanzania, umewatukana Watanganyika na vyote ambavyo umevifanya kwenye nchi kwa muda mchache, kaburi lako litakuwa la kuigwa kweli, kaburi lako litakuwa limepambwa na maua haswa sana. Nina uhakika Watanganyika watakojolea kaburi lako leo kesho. And you guys mnafanya hivi vitu mkiwa na umri mmezeeka. You doing this massacre ukiwa na miaka 67, 78, ukiwa 70 na ukiwa unajua muda wako wa kufa mnayoyoma. Ene unawachia makovu watu wa namna hii, utakumbukwa sana, utakumbukwa. E bwana, shukrani sana ndugu zangu wa Sauti ya Tanzania. Nilikuwa nataka kusema hilo, lakini nasema mipango ya maandamano ipo, lakini mipango ya Watanzania wengine ambao wanatafuta silaha, si maneno yangu, wanasema wenyewe wanatafuta silaha, wako wanaongea, kawasikilizeni, mtaona. Usisikilize kwa kutumia matako, kwa sababu mlioko madarakani na nyinyi matisi ambao mmekaa hapa usalama wa taifa, mna the problem ambayo tunayo ndio hiyo, mnatumia hisia kusikiliza.
Sikiliza ukiwa na akili yako timamu ambayo umepewa na Mwenyezi Mungu. Usiweke uchawa wa Samia. Wasikilize wanatokea wapi, where are they coming from hawa Watanzania. Ukishaelewa hiyo utapata shida, and then nobody can fix this. I don't think so kwamba kuna mtu atatoka dunia yoyote yule atakuja kufix hii hapa. Hii itajifix yenyewe, hii itajifix yenyewe, hii itajifix yenyewe. Sio Tundu Lissu, sio katiba mpya, sio Nchimbi, wala sio Samia Suluhu Hassan. Watu wanawaza kulipa visasi, period. Bwana, nimemaliza ndugu zangu. Haya, tuendelee. Joy, karibu bwana. Mawazo magumu sana hayo. Tuendelee.
Jenzia nakusikiliza huku TikTok, brother Ruge.
Shukrani sana wote. Ya, ndio huo ndio kweli kaka. Lazima ukweli tuseme. Ukisikia watu wanaongelea kuhusu bunduki juu ya bunduki, mitutu ya bunduki, bunduki ndicho wanachokiongelea. Zamani watu walikuwa wanashindwa hata kuongea hiyo bunduki, nikwambia nitafungwa. Lakini ukisikia vijana wadogo wanaongea kuhusu bunduki, hii this one is very, yani hii is so painful. It's so painful. Lakini hakuna mtu akumlaumu, huwezi kumlaumu shetani hapa. Nyinyi wenyewe ndio mmefika hapo. Bwana, shukran. Dr. Slaa ameshaongea, labda tusikize hata busara za Dokta. Dr. Slaa,
Ruge, hebu kwanza tupeleke Mikocheni bwana, tunasikia Mikocheni huko wanakosema wao ndio wako peponi, kumetokea mlipuko, tunaona tu video.
Watu vijana wameibusu hiyo tena, na mimi nina wasiwasi kwamba hizi busu zinazopigwa lakini vile vile kulitokea tukio la ajabu sana pale Kimara Korogwe. Gari ya aina ya Fuso Kenta ilikosea njia tu ikaa nani. Sasa watu wakawa wanapiga kelele, defender kama 10 zimekuja zikifikiri ni maandamano yameanza mpaka Korogwe. Watu wanawaambia ni haya sio maandamano, si hatujaanza babu. Wazee wamekuja na mitumbo yote ya wazee. Okay, kuna maandamano, walikuwa wakafikiri kwamba ni maandamano. Haya kuwepo maandamano, watu walikuwa wanajaribu kutesti mitambo kwamba ngoma hii tunaianza vipi. Nawapenda sana Watanganyika, leo mmetesti mitambo pale Korogwe vizuri tu. Wallahi nawapieni kwa jina la Mwenyezi Mungu, ndugu zangu, maandamano yatatokea tena mengine zaidi ya yale yaliyotokea mwaka 29. Mngewaona walivyokuja hao jamaa na magari, yani na full full na defender zimeongozana na ving'ora ndende. Ohe, wakifika pale wakaona ni Kenta tu ilikuwa imelala, watu wanapiga tu, wengine wanashangilia, tukutaki Samia, hatumtaki Samia. Watanganyika wamechoka, wao wanafikiri hey, kuna maandamano, kumbe watu wanatesti mitambo mzee. Bwana, shukrani sana I say. Mimi naambia ukweli ndugu zangu wa Sauti wa Tanzania, hii ngoma tayari hii, imeisha hiyo. Haya.
Jenzia wanasema ngoja malizia na kubababeki, wanasubiria kubababeki huko.
Hiyo hii inakujaga, hiyo inakujaga automatically. Hiyo haijagi tu, hii inakujaga automatically. Mimi kikubwa ambacho nataka kuambia vijana wa Gen Z, Sabasaba ndio hiyo hiyo Sabasaba. Lakini je, na wengine wana mipango yao, wanawaza vingine, lakini tunasema serikali hii itatoka madarakani. Misaada haipo, hakuna chochote kinachofanya kazi. Propaganda zilizokuwa zimesukwa kufanywa zimeshindikana. Leo ilikuwa inabidi Watanzania wapelekewe moto na mataarifa mengi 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 yamebuma. Watanzania bado, Watanganyika bado wana maasira, watu hawajaenda kufollow hivyo vitu vyao vimefanyika, hakuna aliyekwenda. Hii tuko sehemu nzuri wazee, tuko sehemu nzuri zaidi, na tunamwambia Samia Suluhu Hassan, you better go, you better leave now.
Leave now, tukushughulikie mapema. Yaani toka madarakani tukushughulikie mapema, sije kuja kuondoka kwa aibu, tutakushughulikia hata na aibu vile vile itakupata. Watanzania kukataa kabisa, wamekataa kabisa kabisa kuongozwa na wewe, yaani kata kata, wallahi na hapa kwa jina la Mwenyezi Mungu, wamekataa kata kata kuongozwa na Samia Suluhu Hassan. So it's better ukaamua kufanya hizo decision ili hii haina kipingamizi, tutapiga mikojo ya kutosha kama Firauni fulani hivi. Wewe ni zaidi ya Firauni. Yaani mzee unaua watu alafu unaleta kejeli, unatengeneza tume utwala mzee. Huu mkatiba wa Kitanganyika wazee ambao tumeupata ndio umetuletea hii haya mabogasi haya. Yaani mtu ameua watu alafu anachekelea na anakenua meno. Mimi ndio nawaambia, alafu mchezo huu wazee wazenji msiingie kwenye mchezo huu. Yaani mtuache kabisa kwenye hii ngoma ni ya kwetu. Nyie si mmeamua kukaa kimya wazee? Ah, nyie si mmepiga kimya wazenji? Nyie mmeona haya yawahusu? Acha tuendelee nayo. Sisi tutamsukuma huyu muuni, bibi yenu huyu, mlie huyu ambaye ndiye anawafadhili huko, ambao mmeona mpige kimya kimya. Tutamsukuma huyu na nyinyi mkiwemo, kuba babake zenu. Kuba babake. Nasema kuba babake. Huyu mtu wenu huyu, chawa huyu. Ili lipapet ili pandikizi ili ambalo mmetuletea huku Tanzania bara. Tutalisukuma na nyinyi nyote ambao kwa mgongo huko nyuma. Tutaweka mtu mmoja kabambe serikalini ambaye atakuja, ambaye atakuwa rais, ambaye atakuwa ni mzalendo, atawashughulikieni mpaka mavi atawatoka huko nyinyi wa Zanzibar. Si mmejifanya nyinyi oh, Zanzibar yetu oh. Soon tukimsukuma huyu bibi makelele, tutaanza kusikia milio kutoka Zanzibar soon, muda sio mrefu. Nyie subirini. Milio ilikuwa mingi sana hapa kipindi cha Magufuli. Sasa hivi baada ya kuingia mwenzao ambaye anawapa urojo, huwezi kuwasikia tena wazee wa urojo sasa hivi. Wanataka kutuletea mambo ya kishoga shoga huku. Ndo hayo sasa. Tukishashughulikia huyu mla urojo huku kwetu, alafu tukakaa pale kama wenyewe. Alafu ile video ya kuzima switch sinayo. Ninayo mimi hapa. Sasa na yule Samuel anaelezea wapi pa kuzima switch. Switch ya umeme tukazima kutokea huku na Zanzibar mnalala kwenye giza kwa babake zenu. Haya ma KMKM ambaye alitoka Zanzibar yakaja kupiga watu bunduki, tutayafiligisa vibaya sana. Tutafanya mara 10 zaidi ya kama mlivyofanya nyinyi. Hii ngoma haijaisha wazee, ndio mmeipokea. Yani hii ngoma ndio mmeipalia. Vita ya namna hii mmeipandikiza na hii itakwenda hivi hivi.
Rasilimali za taifa lazima ianze na